Huyu mzee anamiliki hii kampuni ya mikate. Huyu mzee ni mkali kinoma kwa wafanyakazi wake, hata ukichelewa dakika moja anakukata mshahara. Na huyu mzee anaitwa Chifu Amadi. Lakini siku moja huyu mzee anapoteza maisha. Wafanyakazi wanafanya sherehe, wanafurahia kinoma baada ya Chifu Amadi kupoteza maisha. Mtoto wake Richard anaona wafanyakazi wanafurahia baba yake kupoteza maisha. Richard anapata hasira sana, anaanza kusimamia hii kampuni na kuwanyanyasa wafanyakazi. Mara ghafla hawa wafanyakazi baada ya kuona wananyanyaswa, wanamkamata Richard mtoto wa bosi, wanampiga kinoma, wanamuua. Halafu wanakamata gari yake wanakuja kuichoma moto, wakijua amemkomoa Richard. Kumbe kampuni ya huyu mzee ndio ilikuwa ikilisha kijiji kizima na kutoa huduma zote za kijamii. Sasa hizi huduma kwenye hiki kijiji hazipo tena. Hawa wafanyakazi wanajuta kinoma. Hii filamu itakufundisha sana. Mchezo huu hapa utazame. Mambo vipi? On the street they calling me Roboti, lakini pia unaweza kwenda kunifollow pale Instagram kama robotingwa_tz, na hii inaitwa Robotingwa TV. Usisahau kubonyeza button ya subscribe, usisahau kulike video na usisahau kudondosha comment pia kuhusiana na topic ya leo. Eti ni sheria gani kipindi ukiwa shule ilikuwa lazima uivunje? Ilikuwa hauwezi kabisa kufuata hii sheria, lazima uivunje. Ni sheria gani? Dondosha comment yako, nitaisoma na itaonekana live on your big screen kwenye next review. Na turudi kwenye filamu, na hii filamu inaitwa Golden Offer. Kwenye maisha yako usije ukajaribu kumhukumu mtu. Kabla haujamhukumu, jaribu kuvaa viatu vyake. Ukishavivaa viatu vyake ndio ujaribu kumhukumu. Unajua kwa nini? Karibu kuitazama hii filamu. Huyu jamaa unayemwona ana brush viatu anaitwa Clement. Huyu jamaa ni msimamizi kwenye moja kati ya kampuni ya mikate, na hapa anajiandaa wahi kazini, lakini mara ghafla mke wake na Clement uchungu unamshika, anakaribia kujifungua. Oh, mme wangu, tumbo la uzazi linanitesa, linaniuma. Lakini mme wangu, we usijali, nenda tu kazini, nitapambana mwenyewe. Nahofia mme wangu, ukichelewa kazini utafukuzwa kazi. Mme wangu we nenda tu. Lakini Clement anampenda kinoma mkewe, akaona hapana, ikabidi amwaishe mke wake hospitali, na ndipo baadaye anaenda kazini, lakini amechelewa kinoma. Halafu yeye ndiyo msimamizi kwenye kampuni, sijui itakuwaje. Na huku kwenye kampuni ya mikate mapambano yanaendelea, wafanyakazi wanapambana kinoma, lakini huyu mfanyakazi mmoja anapiga stori na rafiki yake, anamwambia supervisor Clement hajafika, nasikia mke wake ni mgonjwa. Mara ghafla Clement ndo anafika, na mzee mwenye hii kampuni Chifu Amadi anamuona na Clement amechelewa. Clement, supervisor, sikia nikwambie, nitakukata mshahara 5%. Sicheki na kima kwenye hii kampuni. Mzee nisamee, nilikuwa namwaisha mke wangu hospitali anajifungua. Embu kwenda huko ukafanye kazi, nishakwambia na kukata mshahara. Halafu na we kijana, jana umechelewa kazini dakika 3, nitakukata mshahara. Huyu mzee Chifu Amadi hataki kitu kinaitwa uzembe kwenye hii kampuni, na baadaye anarejea nyumbani, anaishi na mkewe. Hii familia ni ya kitajiri kinoma, umaskini labda uje nao wewe tajiri. Lakini mara ghafla huyu mzee Chifu Amadi anadondoka, na baada ya kudondoka anakimbizwa hospitali. Lakini baada ya kukimbizwa hospitali, oh, huwezi kuamini, huyu mzee alikuwa anaumwa ugonjwa wa presha, na baada ya kudondoka amepoteza maisha. Imekuwa ni bonge la huzuni kwa hii familia. Huku upande wa pili kuna huyu dada anaitwa Ana. Ana anafanya kazi kwenye ile kampuni ya mikate, na baba yake hapa nyumbani anaumwa kinoma, hali yake ni mbaya, na baba anamtegemea mwanaye Ana afanye kazi kwenye kampuni na ndipo apate matibabu. Sasa huku kwenye kampuni leo wafanyakazi wanapewa taarifa eti yule mzee Chifu Amadi amepoteza maisha. We unasemaje? Embu acha masiara, lile zee limekufa. Yani imekuwa ni bonge la flavor. Lile zee lilikuwa silipendi, yani bora limekufa. Oyo, yani wanangu, sasa hivi ni bonge la vibe. Hili zee lenye kampuni lilikuwa linatupeleka kinoma, linatuendesha kinoma, sasa hivi ni bonge la vibe. Oyo, kama vipi wanangu, tufurahie tu, tukachafue meza, mitungi kama yote, yani ni furaha kwa kwenda mbele, bora limekufa.
Lakini huyu dada Ana kwake ilikuwa ni msiba, aliumia kinoma kwa sababu huyu mzee mwenye kampuni alikuwa akimsaidia kumtibia baba yake na Ana ambaye ni mgonjwa, na Ana anarudi kwa baba yake nyumbani akiwa na huzuni kinoma. Binti hajui atafanya nini. Huku upande wa pili kwa Chifu Amadi ni baada ya msiba. Pana huyu mtoto wake wa kiume anaitwa Richard. Richard anaambiwa na mama lazima aendeshe ile kampuni ya mikate kwa sababu baba ameshapoteza maisha. Lakini Richard anamwambia mama, unajua mimi nina kazi mjini, siwezi kubaki hapa kijijini na kusimamia hii kampuni ya mikate, siwezi mama. Richard anatoka nje, lakini mara ghafla anaona waliokuwa wafanyakazi kwenye kampuni ya baba yake wanafurahia kinoma, halafu wanaimba, oya, acha wana wanywe bia, acha wana wanywe bia, kwa sababu nyie hamjui anachopitia. Hebu piga hiyo vesi, acha wana wanywe bia, acha wana wanywe bia, kwa sababu nyie hamjui anachopitia. Sasa sikia vesi ya pili nitawahadisia. Oh. Richard anaona jinsi ambavyo wafanyakazi wanafurahia eti baba yake kupoteza maisha. Richard anarudi kwa mama, anamwambia mama, nimekubali, nataka kusimamia hii kampuni. Kumbe Richard ana kisasi, anahitaji kulipiza kisasi kwa wale wafanyakazi wanafurahia baba yake amepoteza maisha. Basi kweli siku zikasonga mbele, Richard anakuja kujitambulisha kama ndiye atakuwa msimamizi wa hii kampuni, na anawaambia asiyofuata masharti kwenye hii kampuni atajuta. Mimi bora hata baba yangu. Haya, kazi iendelee. Oya nyie, huyu baba amesema tutanyoka eti. Kwa hiyo atatufanyaje? Mbona hatujui itakuwaje sasa? Leo Clement supervisor anaitwa, anaambiwa kwa nini kwenye hii kampuni kwa miezi 6 imeingiza hasara. Clement anakatwa mshahara 25%. Richard ana hasira kinoma na wafanyakazi, kwa nini walikuwa wanafurahia baada ya baba yake kupoteza maisha. Chuma Richard hakicheki na yoyote mzee, kinaulinda wake moyo. Siku inayofuata Ana anakuja kuomba ruhusa, baba yake anaumwa, lakini hiki chuma kinamtimua nyambafu, ondoka hapa, hakuna ruhusa. Sasa Ana anakuja kuwaeleza wafanyakazi amenyimwa ruhusa. Wafanyakazi wakaanza kubishana, hili baba mbona lina roho mbaya kiasi hiki? Yaani hili baba sijui likoje, bora hata baba yake. Mara ghafla Richard anakuja anawaambia, nyinyi wote mliokuwa mnazungumza hapa nitawakata mshahara. Halafu chuma akicheki na yoyote kinaondoka mzee. Da, wafanyakazi wanawaza kinoma. Richard amekuwa ni chizi aliyokabidhiwa lungu, ni fulu kuwabonda tu. Baadaye Richard anarudi nyumbani, mama anamuuliza Richard, nimesikia umekuwa mkali sana kwa wafanyakazi wako. Richard, embu usiwe hivyo mwanangu, jaribu kuwa treat vizuri, embu watendee vizuri. Lakini ikichuma Richard hakijali, kinasema hawa wataishika adabu yao, ngoja, na ndiyo kwanza mwanzo. Na huku upande wa pili kwa wafanyakazi wanajiuliza wafanye nini. Richard amekuwa mkali kinoma, bora hata yule mzee Chifu Amadi. Richard hacheki na yoyote, Richard hambembelezi mfanyakazi, na Richard akiona unapiga stori baada ya kufanya kazi anakukata mshahara. Richard hacheki na mtu. Sikia nyi wawili, kwa nini mlikuwa mnapiga stori baada ya kufanya kazi? Kwa nini? Msimamizi wenu yuko wapi? Embu kamwite supervisor. Akaitwa Clement. Wewe ulikuwa wapi wakati ni msimamizi na hawa walikuwa wanapiga stori huku nje? Lakini bosi, mimi nilikuwa nafanya kazi kule ndani na kukata mshahara, na ninyi mliokuwa mnapiga stori kazi hamna, toka hapa. Bosi tusamee, embu kwenda huko. Lakini Ana akaona hapana. Baadaye anakuja kwa Richard. Richard, kwa nini unafukuza wafanyakazi ofisini? Mbona baba yako hakuwa hivyo? Na we Ana unakuja kunishauri mimi bosi wako? Embu kwanza toka ofisini, kazi hauna, ondoka hapa ofisini, nimekuambia toka, kazi hauna. Da, ikichuma Richard ni moto wa kuotea mbali mzee. Sasa leo kuna huyu mfanyakazi anaumwa kinoma, hali yake ni mbaya, anaomba ruhusa kwa Richard aende hospitali, lakini Richard anamwambia rudi kazini, hakuna ruhusa hapa. Oh, mfanyakazi hali yake ni mbaya kinoma na bado anaendelea kufanya kazi, hamna kwenda hospitali. Na mara ghafla anazima, anakimbizwa hospitali, lakini kwa bahati mbaya madaktari wanasema mfanyakazi amechelewa, angewaishwa angepona, lakini sasa hivi ameshapoteza maisha. Wafanyakazi wanachafukwa kinoma, wanasema Richard tutamuonesha, ngoja. Wafanyakazi wanamwaga mikate, wamevurugwa kinoma, kila mtu amechanganyikiwa. Wafanyakazi wana hasira kinoma, mfanyakazi mwenzao kapoteza maisha kisa Richard. Wanamkamata Richard, wanambonda kinoma, na huyu mmoja, oh, huyu jamaa anakamata rungu, anakuja kwa Richard, anambonda la kichwa. Oya mazee, imeshakuwa msara.
Nimeshamuua, sasa tunafanya nini kukwepa huu msara? Na Richard anapoteza maisha. Wafanyakazi wakaona huu msara, tufanye nini? Wanakamata gari ya Richard, wanampakia Richard kwenye gari yake, wanakuja nje kabisa ya mji, wanamweka Richard kwenye gari, wanamwagia mafuta hii gari, wanachoma moto ili kupoteza ushahidi, na Richard anakuwa amekwenda na maji. Hapa nyumbani kwa mama yake na Richard ni takribani wiki sasa. Mama hamuoni mwanaye Richard, anawaita polisi wafanye uchunguzi, wamtafute mwanaye kwa sababu amesikia amepigwa na wafanyakazi na haijulikani kama ni mzima au amepoteza maisha. Mama hajui mtoto wake Richard yuko wapi. Polisi wanachunguza lakini hawapati majibu. Wanamhoji huyu jamaa na huyu jamaa anajibu huyo mtu hata ni bora hayupo, alikuwa anatutesa kinoma kwenye ile kampuni. Polisi wanatafuta kinoma, wanachunguza kinoma, wanahangaika kila kona, lakini bado hawajui Richard yuko wapi. Wanapambana usiku na mchana kumtafuta Richard, lakini bado hawampati Richard. Upande wa pili kwa dada Ana, analia kinoma. Ana analia kwa sababu ile kampuni ya mikate ndio ilikuwa ikimtibia baba yake. Sasa hivi ile kampuni imefungwa na Richard ameuawa. Ana anaumia kinoma na baba yake na Ana anambembeleza Ana asilie. Da. Kumbe huku upande wa pili Richard hajapoteza maisha, amesaidiwa na huyu mzee na huyu mzee anamsaidia kwa dawa za mitishamba. Na huku polisi wamehangaika kinoma, wameona gari ya Richard imechomwa moto, ila hii gari ilikuwa haina mwili wa Richard. Hawajui Richard yuko wapi mpaka sasa hivi. Mama yake na Richard anakuja kuambiwa haya yote na hawa polisi akiwa hapa nyumbani. Dada yake na Richard anasema hapana, yani kama wamemuua kaka yangu, ngoja watajua hawajui, nitawaonesha. Sasa leo Ana anakuja kwa kichuma ambacho kilimbonda Richard na lile lungu. Ana anakilaumu ikichuma, na mara ghafla polisi wanaona, wanakinasa ikichuma, wanasema hiki tukikipiga vizuri kitasema. Yani ngoja, huyu tukimpiga vizuri, huyu tukimtekenya vizuri atasema tu Richard yuko wapi. Huku upande wa pili kwa Richard anaendelea kupewa matibabu na huyu mzee, na leo kwa bahati nzuri anakuja kurejesha fahamu, lakini habari mbaya, Richard amepoteza kumbukumbu, hakumbuki chochote mzee. Mnala umechesa, ubongo wake unasoma no signal. Haya, tuondoke baba. Basi huyu mzee anamwacha Richard na kwenda kazini, na kile kiwanda cha mikate ni takribani mwezi sasa kimeshafungwa. Oh. Na kwenye hiki kijiji sasa hivi hakuna huduma yote ile ya kijamii. Ukienda hospitali dawa hazipo na maji hayatoki. Hiki kijiji hakina huduma yote ile ya kijamii. Kumbe ile kampuni ya mikate ilikuwa inaingiza hasara kwa sababu ilikuwa inatoa huduma zote za kijamii kwenye hiki kijiji, na sasa hivi imefungwa, huduma zote za kijamii kwenye hiki kijiji hazipo tena. Kumbe ule mzee chifu pamoja na Richard, hii kampuni yao ilikuwa inaingiza hasara kwa sababu huduma zote za kijamii walikuwa wanalipa wao, halafu wafanyakazi bado wanalipwa mshahara na walikuwa wakilalamika kwamba wanaonewa. Huku upande wa pili kwa Richard anaendelea kupewa matibabu na huyu mzee ambaye kamsaidia, na upande wa pili kwa mama hapa nyumbani anaumia kinoma, hajui mtoto wake Richard yuko wapi. Mume wake alipoteza maisha na mtoto wake Richard haijulikani yuko wapi. Na kwenye hiki kijiji huyu mzee baba yake na Ana wakiwa na Clement pamoja na Ana anakuja kuwaeleza kwamba Chifu Amadi ndio alikuwa akilipa huduma zote za kijamii kuanzia matibabu na kila kitu, na ndio maana sasa hivi baada ya kampuni ya mikate kufungwa kwenye hiki kijiji hamna huduma yoyote ile. Richard pamoja na baba yake walijitolea kufungua ile kampuni inaingiza hasara ili kuhudumia hiki kijiji. Na huku upande wa pili kwa Richard, huyu mzee ambaye kamsaidia Richard anarudi hii leo, ana huzuni kinoma, amepunguziwa mshahara kwa sababu amechelewa. Alikuwa anamhudumia Richard hapa nyumbani asubuhi, na kwenye hiki kijiji hakuna huduma, na huyu mzee anafanya kazi kwenye kiwanda cha maji kwenye hiki kijiji. Upande wa pili kwenye kijiji huduma zote hazipo. Ana pamoja na Clement wanawaita wafanyakazi wakafungua tena ile kampuni ya mikate ili kijiji kiendelee kupata huduma zote za kijamii. Wanajuta kinoma, walikuwa wakimlaumu Richard anawakaripia wafanye kazi kwa bidii na yule mzee, kumbe yule mzee ndio alikuwa akiendesha huduma zote za kijamii kwenye hiki kijiji. Basi kweli Ana pamoja na Clement na hawa wafanyakazi wanafungua hii kampuni ya mikate ili kurejesha huduma za kijamii tena kwenye hiki kijiji. Wanapambana kinoma mzee. Ana akiona wafanyakazi wanategea, anawaelekeza wapambane kwa sababu huduma za kijamii zote zinategemea hii kampuni. Na huku upande wa pili kwa Richard, huyu mzee akiwa na huzuni, amepunguziwa mshahara, Richard anarejesha kumbukumbu na kugundua amepigwa na wafanyakazi kwamba alikuwa akiwaonea wafanyakazi. Da!
Richard anajuta, anawaza kwa nini hakumsaidia yule mfanyakazi siku zile alipoteza maisha. Alisema hapana, siwezi kuwa bosi wa aina hiyo. Richard naye pia anajutia, na huku wanakijiji wanajutia, walikuwa wakimlaumu Richard, kumbe Richard alikuwa anataka wafanye kazi kwa bidii ili huduma za kijamii ziendelee kuwepo kwenye hiki kijiji. Wafanyakazi kwenye hii kampuni ya mikate wanaambiwa yote haya, da, wanajutia kinoma. Na huyu mmoja anaenda kujikamatisha kwa polisi kwamba yeye ndio alimuua Richard, na anakuja kuonesha mpaka sehemu ambayo alichoma gari ya Richard, lakini kwa bahati mbaya Richard hayupo na mwili haupo. Na huku upande wa pili kwa Richard anakuja kwa huyu dada Anna. Richard anajutia na kuomba msamaha kwa kuwa mkali kwa wafanyakazi, lakini alikuwa mkali kwa sababu aliona wafanyakazi wanafurahia baada ya baba yake na Richard kupoteza maisha. Kumbe baba yake na Richard ndio alikuwa akitoa huduma zote za kijamii. Ndio maana Richard alikuwa na hasira na kuwatesa wafanyakazi kwa sababu alikuwa na hasira wafanyakazi wanafurahia baba yake na Richard kupoteza maisha. Basi kweli sasa hivi Anna ameshafungua kampuni pamoja na Clement na inaendelea vizuri kinoma. Hii kampuni ya mikate inatoa huduma zote za kijamii na sasa hivi imeshatengeneza faida. Na Richard anakuja kurejea nyumbani kwa mama yake. Mama anafurahia kinoma, Richard amerudi. Na baada ya kurudi, wafanyakazi wameshajua ukweli, wanajuta kwa Richard na kumwomba msamaha kwamba kweli walipaswa kufanya kazi kwa bidii. Wanamuomba msamaha kinoma Richard. Richard anamwelekeza Anna pamoja na Clement watakuwa wasimamizi wa hii kampuni kwa sababu kwa mara ya kwanza wamesababisha hii kampuni imetengeneza faida na kutoa huduma zote za kijamii kwenye hiki kijiji. Anna pamoja na Clement wanakuwa wasimamizi wa hii kampuni ya mikate na kutoa huduma zote za kijamii kupitia hii kampuni ya mikate. Hii kampuni ndio inatoa huduma zote za kijamii kwenye hiki kijiji. Na baadaye Richard anafunga safari na kuelekea zake mjini kufanya kazi zake nyingine za mjini. Na Clement pamoja na Anna ndio wanakuwa wasimamizi wa hii kampuni na kutoa huduma zote za kijamii kupitia hii kampuni ya mikate. Na maandishi yanapita na filamu inaisha. Imekufunza nini? Dondosha comment hapo chini. Na hii ni time ya kusoma comment yako kuhusiana na topic ambayo niliuliza. Ukiwa una hasira huwa unafanya nini ili kuondoa hasira zako? Anaitwa Justin anasema hasira zangu ziishe, naenda bar natazama makalio tu. Big time kwako Justin. Na huyu anaitwa Jelly anasema wa kwanza leo, naomba hata like 10. Na huyu anaitwa Da anasema napenda kukaa peke yangu nikiwa nalia kwa muda mrefu, hivyo tu nafarijika. Binti Nyanza, big time kwako. Na huyu anaitwa Feza anasema anajifungia. Andikeni vizuri basi, Feza unakwama wapi? Haya, big time kwako Feza pia kutokea nchini Marekani. Na huyu anaitwa Siombwa, big time kwa comment yako pia. Na huyu anaitwa Princess Dechi Princess Nechi, sijui ulikuwa unataka kusemaje, lakini big time kwa comment yako pia. Na huyu anaitwa Rahma, big time kwa comment yako, haujachangia topic. Na huyu anaitwa Abdul anasema nikiwa na hasira nakaa kimya, big time kwako. Na huyu anaitwa Tami anasema nzuri sana. Huyu anaitwa Eliza anasema nikiwa na hasira afadhali ninywe energy, big time kwako Eliza pia. Na huyu anaitwa Emile anasema nakukubali sana, big time. Na huyu anaitwa Wanja anasema nzuri sana, big time kwako Wanja pia. Na huyu anaitwa Debora anasema nikiwa na hasira lazima nipate mtu ni mtusi, hasira zangu ziishe, big time kwako Debora. Huyu anaitwa Mami anasema tu nakaa peke yangu. Na huyu anaitwa Paira anasema nikioga na hasira napendaga kisha napotezea. Haya, big time kwako pia. Na huyu anaitwa Official Dachite, mambo ni mazuri Robotingo, kijana mpambanaji, big time kwako. Na huyu anaitwa Hidaya anasema mimi nikiwa na hasira naenda kukimbia na kulia sana, big time. Na huyu anaitwa Everest anasema nazima simu yangu, big time kwako pia. Anaitwa Everest, huyu anaitwa Enoko anasema yeye waga anaenda tu kurara muda mrefu, big time sana kwa comment yako Enoch. Na huyu anaitwa Hidaya, yeye akiwa na hasira huwa anaenda kutafuta sehemu anatulia, halafu hasira zake zinamalizika, big time kwake. Na huyu anaitwa Solomon anasema hasira zangu namaliziaga tu TikTok, big time kwake. Na huyu anaitwa Kale anasema tu oi. Na huyu anaitwa Olivier, big time kwa comment yako Olivier. Na huyu anaitwa Mr Blight pia, big time kwa comment yako. Na huyu anaitwa Hemedi, lakini pia huyu anaitwa Yuchi, na huyu anaitwa HBTA hilo jina, big time kwa comment yako Ibrahim pia, Lahama pia, naona comment zote hizo. Kiufupi comment zote hizi naziona, lakini kiukweli kabisa leo niko nje ya muda, na hizi comment zote ambazo naziona hapa nitazisoma siku ya kesho. Yeyote yule ambaye amecomment, basi jua comment zote nimeziona na nimezipiga emoji, na kesho nitazisoma vizuri. Na wewe ambaye haujadondosha comment, dondosha hapo chini niambie, eti ulivyokuwa shule ni sheria gani ambayo haujawahi kuifuata, ilikuwa ni lazima uivunje? Binafsi bana, mimi ni kuchelewa da, sheria ya kuwahi namba sijawahi. Wewe niambie hapo chini kwenye comment, na comment yako nitaisoma live siku ya kesho. On the street they calling me Roboti. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike video na usisahau kudondosha comment pia kuhusiana na topic ya leo. Tukutane.
Siku ya kesho kwenye next review. Bye bye. I'm out here.